Kalete upalu. Changamka, wewe ni mdogo, kalete upalu.
Haya baba.
Ndwandwa. Mwana huyo abingita liyani. Ah.
Mama.
Abe.
Samahani.
Ndiyo mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, vipi?
Safi, za maisha?
Nzuri.
Mbona huonekani?
Ah, nipo mamangu.
Niambie.
Tuna mwanao yule anaitwa Steve.
Ndiyo.
Msanii.
Ndiyo.
Iko hivi. Nataka nikupe ushauri sababu mwanao yule ana kipaji kikubwa sana. Sawa? Na kama ana kipaji kikubwa kuliko ulivyoenda kwa mwenyekiti unaombaomba msaada. Ni sawa huna kitu. Sawa? Lakini mimi nilichokuwa nakiona hapa kuachana na kuomba msaada kwa mwenyekiti.
Nakusikiliza.
Sasa iko mimi na kamchongo nataka nikupe. Sawa? Ili usiteseke kwa mwenyekiti. Kuna rafiki yangu nataka nikuunganishe naye anachezesha mchezo. Ili ukipata hizo hela umsaidie mwanao ili aweze kuondoka aende huko Dar es Salaam akawe msanii mkubwa.
Kweli?
Na pia na sisi wenyewe tutanufaika kupitia yeye mwanao.
Nitalifuatilia hilo. Nitalifuatilia hilo mwanangu.
Haya.
Haya.
Haya, asante.
Haya, asante.
Haya.
Yale maswala ya vijana wenye vipaji hapa kijijini leo nimeyafanikisha.
Usiniambie.
Ah, leo nimewafanyia mpango, nimeongea na ndugu yangu aliyekuwa mjini, akasema haina shida, walete hao, mimi nitawasaidia hata wakiwa watano, sita, saba, nane. Kwa hiyo swala hili kwa vijana limeisha.
Haiwezekani. Ni lazima niende mjini. Yaani ni lazima niondoke. Yaani huyu mwenyekiti acha abaki na kijiji chake. Mi siwezi. Yaani hapa lazima niondoke.
Mheshimiwa, mimi ni kijana wako, mimi nina kipaji cha sanaa, yaani sanaa imo ndani yangu, na mimi mwenyewe unavyoniona maisha yangu yenyewe ni sanaa. Kwa hiyo mheshimiwa, na mimi nilikuwa nahitaji msaada kwako, angalau tupate hata support.
Sawa sawa, na hilo swala lishanifikia, hata mke wangu aliniambia mimi ndio mwenyekiti wa kijiji na kuwasaidia vijana ni jukumu langu. Alafu mimi najulikana na viongozi kama madiwani, waziri wa michezo.
Ah, mama.
Mwanangu.
Samahani. Karibu.
Haya, asante.
Shikamoo bi mkubwa.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Safi.
Mpo mwanangu?
Mimi nipo.
Niambie.
Sasa mama, mimi nimekuita hapa. Katika moja na mbili kuna yule kijana wako yule anaitwa Steve anaigiza yule.
Ndio.
Na anapambania jambo lake ili aende mjini.
Ni kweli.
Akaigize, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi nimeona hii ni fursa. Juzi nilikutana naye pale mbele pale tukachonga, tukaongea, akaniambia wewe fanya hivi, ila nikajua wewe ndio utaufikisha ujumbe vizuri wewe kama mama yake. Sasa sikia mama, nenda kabonge naye hilo. Najua siku tunakuwa matajiri hapa, tunakuwa mastaa. Siku tunarudi nyumbani hapa ni kijiji hapa, hizi ni siafu zimejaa hapa, ni watu hapa, tutakuwa sisi tuko ndani, wewe ndio bwana unaambiwa mtoe huyo, mtoe huyo, mtoe huyo. Faida kwa nani? Faida ni kwako mama, si ndio?
Ni kweli.
Kwisha kwa sababu mimi jambo langu ni hilo tu mama. Au vipi? Nipe gwara, toa gwara.
Nitaongea naye.
Hamna shida mama, bariki basi.
Mwanangu unanipa tano mwanangu.
Hakika mama, hapa ni maisha ya kisela. Hatunaga mbili kwenye moja.
Haya, nashukuru.
Kwisha. Basi kama unavuta mbele, vuta moja moja.
Mwanangu.
Baridi.
Naenda kwa Mafarida.
Hamna shida.
Baba.
Ah, mama.
Vipi?
Karibu mama.
Ah, asante. Kwema?
Shikamoo.
Marahaba. Za kazi mwanangu.
Njema mama, karibu.
Ah, asante.
Mama, niko napambana na mazao yangu hapa.
Ni kweli, ni kweli.
Naona Mungu amefanya.
Ni kweli.
Pesa ameleta neema.
Sasa na kajumbe kako.
Mama.
Nilikutana na James. Akasema kwamba alikuwa anaomba aende na wewe mjini.
James huyu huyu ninayemfahamu mimi au James mwingine?
Ndio yeye. Ndio yeye.
Makubwa. Sasa mama, huyu James na yule rafiki yake, si ndio kila siku wananiponda ponda hapa mtaani, wanasema oh, mimi sina ninachokifanya, sijui ni ujinga ninaofanya, ujinga ujinga ujinga. Sasa leo hii anataka kwenda mjini na mimi. Tuachane nayo. Kwani yeye amejipangaje?
Maamuzi yote anakusubiria wewe. Utakapotoa maamuzi, yeye yuko tayari.
Nakosa hata la kukwambia. Ila kamwambie nitamfikiria. Yaani ujumbe wako mfikishie tu. Niliongea naye kasema atakufikiria.
Haya, sawa.
Mama, mimi asubuhi nimepambana haya mahindi mpaka nimeyafikisha
Na safari hii mazao yamekuwa mengi sana.
Yaani naona Ile safari yangu itakuwa nyepesi.
Umejitahidi. Safari itakuwa nyepesi
kabisa.
Haya mwanangu.
Haya mama.
Mimi naelekea kwa mama John hapa.
Haya mama.
Oi. Nakwaje Chuga?
Sio jomba, ni vipi asi?
Fresh tu inakwaje?
Mimi nilikwambiaje?
Fresh.
Sitaki mazoea na wewe. Mimi nilikupanga kabisa sitaki mazoea na wewe. Wameshaachana aga na wewe kitambo sana. Yaani nishakufuta kwenye akili yangu. Haupo hata kidogo.
Kwa hiyo mwanangu, kwa hiyo mpaka sasa hivi umeshikilia hilo swala tu.
So mpaka sasa hivi nimeshikilia hilo swala. Kwanza hapa yenyewe niko mbali kinoma, naanza masuala yangu ya mjini tu baba. Hapa siwazi kwa hapa kijijini. Hapa yenyewe nishaanza kwenda mbele. Mbele naenda zangu town sasa hivi.
Sawa mwanangu, ila sikia nikwambie kitu.
Hamna sawa mwanangu.
Hilo swala naomba tuliache sawa.
Wewe ni Yuda kwangu, wewe ni msaliti kwangu, wewe ni snitch kwangu, snitch.
Kwa mwanangu uko serious kabisa, mwanamke atugombanishe sisi.
Baba hapa yenyewe nipo mbali kinoma.
Yaani mwanamke atugombanishe kabisa.
Mimi hapa nilipo siwazi hapa, mimi nawaza mbali kinoma. Mimi akili yangu yote inawaza mjini tu. Kwanza masuala hapa kijijini mimi nishachoka. Akili yangu iko mjini hapa nilipo, kwa hiyo usinisumbue.
Fresh, tuachane na hilo swala.
Achana mimi. Kwanza hapa nishagusa kitu yangu yenyewe hapa sielewi babako.
Fresh ama swala tuachane nayo.
mbele, mimi sikuelewi.
Vipi kuhusu issue ya town mwanangu?
Issue gani haikuhusu baba? Tembea, ruka mbele baba.
Sikia nikwambie mwanangu, mimi sijataka Sawa, fresh, Sijataka tufike huko
Mimi nitakuchafua sasa hivi. Tembea baba. Vuta mbele, vuta mbele, mimi sitaki mazoea na wewe. Mimi sitaki hata kusikiliza hiyo sauti yako.
Fresh, haina noma. Haina noma, fresh tu.
Avivaza.